Naam, karibu tena. Tuendeleze uchambuzi wa sura ya nne, riwaya ni Nguu za Jadi. Naam, tumeona kuwa Sihaba amemtembelea Chifu Mshabaha ofisini kwake na akamkabidhi barua. Naye chifu aliondoka na kuifungua barua ile kwenye saraka ya meza. Ni yeye tu aliyehifadhi ufunguo wa saraka hiyo. Mangwasha aliweza kuifikia kwa kutumia ufunguo wa akiba aliokuwa nao kwa siri, kwani hata chifu hakujua alikuwa nao. Akiwa mwingi wa wasiwasi, aliifungua ile barua na alipoisoma aligundua kwamba ilikuwa imetoka kwa msanifu majengo aliyejulikana pale mjini Taria. Yaliyokuwemo yalimfanya kuhisi kisuzi. Akaamua kwenda kurudufu yaliyokuwemo, kwani aliuona kama ushahidi tosha wa kesi ya kufurushwa kwa Waketwa iliyokuwa mahakamani. Mangwasha alitoka nje mbio kama mtu aliyepagawa kwenda kutafuta mahali pa kurudufu ile barua, na alipopata aliirudufu kila kitu isipokuwa bahasha. Alipokuwa akirudi afisini, alipigwa na butwaa kuona karadiga ya polisi ikiwa imesimama nje ya ofisi. Alitamani kupita pale bila kuwaonyesha, bila kuwaongelesha waliokuwepo, huku akiwa ameshikilia bengi lake vizuri. Ila kabla ya kupita, polisi mmoja alitaka kujua ni nini iwapo Chifu Mshabaha alikuwa ofisini. Mangwasha alipomjibu afisa mwingine alitaka kujua ni nini alikuwa akifanya ofisini hadi kufikia wakati ule wa magharibi. Kwa werevu Mangwasha akamjibu kwamba kazi za pale huwa ni nyingi, yeye huondoka anapomaliza. Polisi walipoondoka, naye Mangwasha akairejesha bahasha kwenye saraka baada ya kuhakikisha ameifunga vizuri kwa gundi. Mangwasha aliporudi nyumbani alionekana kuridhishwa sana na barua ile, hata akawa akicheka bure. Wanawe wakishangaa kumwona mama yao akicheka ilihali wanakabiliwa na matatizo chungu zima. Akawaambia ni vyema kufurahia kwani maisha ni mafupi. Watoto wanapolala, Mangwasha aliwapigia Lonare na Bugulu kuwaalika kwenye hema lake. Alitaka kuwajuza mapya aliyokuwa nayo. Lonare walija na Sauni na Sagura pia. Kutokana na barua ilikuwapo ramani ya jengo kubwa litakalojengwa Matango. Pili, kulikuwapo barua ya Mtemi Lesulia kwa mkuu wa ardhi ikieleza kwamba kipande hicho kilikuwa mali ya Nazia na Mbwasha na kumtaka atoe cheti cha kumiliki ardhi kwao kabla ya uchaguzi uliokaribia. Nakala ya barua hiyo ilikuwa imepewa Sagilu kwa majulisho. Ilikuwapo pia barua iliyoandikiwa Chifu Mshabaha na msajili wa ardhi. Ilimtaka chifu kuwafurusha wakazi waliokita kambi Matango na eneo hilo kuzungushiwa na huku lipewe ulinzi na askari kabla ya siku ya kuwasajili wapiga kura. Bakshishi ya chifu angeipata kutoka kwa Sihaba. Sagilu na Sihaba walikuwa wamekwisha kupokea fungu lao. Lonare anaona sasa ni wakati mwafaka wa kesi ya kusikilizwa kwani wamepata ushahidi. Bugulu anawataka kuchukua tahadhari kwani mpango huu wote umetoka kwa Mtemi Lesulia. Ilifahamika kwamba uchaguzi mkuu unaotazamiwa ndio chanzo cha matatizo ya Waketwa. Kesi ya kufurushwa kwa Waketwa hatimaye inasikilizwa. Serikali inawakilishwa na mwanasheria aliyejulikana sana pale Taria kwa jina Matamba. Huyu anatajwa kama fisadi mkubwa. Nao Waketwa wanawakilishwa na mwanasheria Bwana Mwamba. Siku ya kesi Mafamba aliingia pale mahakamani akiwa na mengi, kinyume na Mwamba aliyefika na jalada moja tu.
Wote walipata nafasi ya kuwasilisha ushahidi wao mbele ya hakimu wakati wa hukumu ulipofika. Waketwa wakawa washindi na hata serikali ikatakiwa kuwajengea upya makazi yao. Ushindi huo uliwafurahisha sana wakazi wa Matango. Wakaimba nyimbo za kumsifu Mwamba wakisema yeye ndiye waliyemhitaji kama mjumbe wao wa Matango. Hili liliudhi sana Mtemile Tulia na utawala wake, na wakaamua kumnyang'anya leseni za wanasheria hakimu aliyesikiliza kesi hiyo na pia Mafamba wakili aliyowakilisha serikali. Baada ya Mrima kwenda uhamisho, anarudia uraibu wake wa ulevi na hata kufutwa kazi. Mkewe Magwasha anakuwa akimfikiria sana kwani hajui aliko. Siku moja jioni, Bugulu anafika upesi kwa Magwasha na kumfahamisha kuwa amemwona mumewe akikokotwa na kuelekezwa mtaa wa Majani na watoto wa mtaani. Magwasha anamsikitikia sana mumewe kwani katika mtaa wa Majani hali haikuwa hali. Palisheheni wachokozi na wahuni wa kila aina, wauaji na wazururaji waliotoa roho za watu bila sababu, na taka zilijaa kwani ndio jaa lililotupwa taka kupita maeneo mengine, kutoka maeneo mengine. Mangwasha anamtaka Bugulu ampeleke Majani wakati ule ila Bugulu anamshauri wamtafute ama watafute wanaume waende pamoja. Siku iliyofuata safari ya kutafuta Mrima huku Majani inang'oa nanga. Wanaandamana Magwasha, Bugulu, Lonare, Sauni, Sagura na Baji. Baji ni Mkule ila Lonare anamchukulia kama ndugu na kushiriki naye kwa kila jambo katika biashara yake. Anamwamini sana na hata siku moja anamfichulia njama ya Sagilu na Sihaba waliotaka kumshawishi ahujumu biashara za Lonare. Mrima anatambuliwa na Lonare kwenye korogo kulikojaa walevi wengi ajabu. Alikuwa akita baridi kwenye ndoto zake bila habari wala taarifa. Mkewe anamwita kwa nguvu na kumfinya sikio ndipo akaamka kwa ugaangaa uliokolea na kuvaa nguo za kubwanga mtae tu. Japo kwa lalama na matusi, Lonare aliamua kumpeleka hospitalini kwa matibabu ya dharura. Mabadiliko kadhaa yanashuhudiwa mtaani Matango baada ya majuma kusonga. Ujenzi wa nyumba ulikamilika na wakazi kuhamia huko. Waketwa wengi wakajiandikisha kupiga kura na Mwamba akakubali kujitosa siasani kumenyana na Sagilu kuwania ubunge wa Matango. Mrima anapopata nafuu na kutakiwa kurudi nyumbani, anakataa kukaa na kutunzwa na mkewe kama mtoto au mgonjwa. Hatimaye anashawishiwa na Magwasha na Lonare na kurudi nyumbani japo kwa shingo upande. Mrima anafungua kibanda cha kuuzia mboga. Kutokana na bidii zake na msaada wa Magwasha, kile kibanda kinapanuka na kuwa duka linalokuwa likifurika wateja furifuri. Wakawa wananunua na kuuza bidhaa nje ya Taria. Siku moja Sagilu anampata Magwasha kazini anapokuja kumwona Chifu Mshabaha. Anamuuliza Magwasha ni kwa nini hajawahi kumtaka amtafutie Mrima kazi serikalini. Magwasha anaasi kujibu swali hili, ila Sagilu anaposisitiza anamwambia kwamba mumewe hakuwa na haja na kazi za serikali. Hili linamuudhi sana Sagilu kiasi cha kumfokea Magwasha. Sagilu anawabeza Waketwa na kuwaona bure hata kwa kumteua Mwamba apigane naye katika kiti cha ubunge cha Matango. Anajiona shujaa na kusema kwamba atambwanga Mwamba uchanguzini. Anasonya na kujitoma ofisini mwa Mshabaha. Vicheko vinavyosikika kutoka kwa Sagilu na Mshabaha vinamtia Magwasha shauku ya kutaka kujua linalozungumziwa. Anapokaribia hasikii chochote cha maana ila kauli ya Sagilu inayosema piga ngoma Usikie mlio wake. Naona ataicheza tu. Kauli hii inamwacha Magwasha na maswali mengi kichwani. Sagilu anatoka ofisini bila kumwangalia Magwasha na kufuatwa na Mshabaha anayetoka akiwa na bahasha mkononi. Analiendea gari lake mbio na kuondoka bila kumchukua mlinzi wake wala kusema angerudi wakati upi. Magwasha anapokuwa akijitayarisha kutoka ofisini, Mshabaha anarudi akionekana mwenye furaha. Nyumbani, Magwasha anapata familia yake ikiwa yenye furaha. Wanazungumzia suala la nakisi ya bajeti. Ni swali ambalo Sayore amepewa shuleni. Magwasha alipoingia chumbani, bahasha inayo shabihi na ile aliyoiona na chifu anaiona. Anapoikagua kwa karibu, anagundua kwamba imejaa pesa na kijikaratasi cha manjano kilichoandikwa kwa wino mweusi. Anachukua kile kijikaratasi na kukificha kwenye sidiria yake, huku nayo barua akiificha kwenye foronya ya mti wa kitanda. Ghafla anaingia Mrima akiangaza macho huku na huko kama aliyepoteza kitu. Kunazuka malumbano baina yao kuhusu ilipo bahasha ile, ila Magwasha anashikilia kwamba hakuwa ameiona. Akili zinamrudia Mrima anapoacha chumbani na Magwasha huku akidhihirisha ulafi, ufisadi na kutojali utu mradi apate pesa. Wahaka unampaa Mrima kuhusu iliko bahasha ile. Anapekua na kupekenyua masanduku. Saraka za meza anazikagua kitafuta ile barua. Anaingia hata kwenye mikoba ya mkewe. Bahasha hajaipata, ila alichokipata ni ile barua aliyowahi kuandikiwa na mwanamke fulani. Anajua kwamba Magwasha amekwisha kuisoma, ila hili halimtii wasiwasi kama kukosekana kwa barua. Magwasha akiwa msalani, ujumbe wake unamtia wasiwasi kiasi cha kutopata usingizi. Aidha, kukosekana kwa bahasha pia kuna mnyima usingizi. Siku inayofuata Magwasha anamtaka Lonare wakutane katika hoteli moja. Wanapokutana anampa ile barua aisome iliyokuwa na ujumbe wa kukatisha tamaa. Ujumbe ni wa Sagilu akimshukuru Mrima kwa kukubali wito wa kuendesha kampeni za Mtemi Lesulia na kumsaidia Sagilu kumshinda Mwamba uchaguzini. Aidha, zawadi ya Mrima ya 800,000 imetajwa hapo na ahadi ya pesa zaidi na wadhifa serikalini iwapo atatekeleza wajibu wake. Lonare anajipata kushtukia sana. Magwasha anataka kwenda kumkabili Sagilu kwa ghadhabu. Anaona kana kwamba akikawia Sagilu atamrudisha Mrima huko majani alikotoka. Lonare anamshauri Magwasha kuyakabili mambo haya kwa busara wala si hamaki. Anamwomba awaachie suala hilo washughulikie. Lonare anataka kufanya mkutano na Mrima kumwezesha kuona mtego aliowekewa na mahasidi hao. Hatimaye watamrejeshea Sagilu gawira yake ili kuzima nia yake ya kumtia Mrima ama kumtaka Mrima kufanya maovu. Mrima anasononeka sana kwa kuikosa ile bahasha kiasi cha kushindwa kufanya kazi dukani. Narudi nyumbani ili kuendelea na msako huo. Lonare, Sauni, Sagura, Baji na Mwamba wanafika nyumbani kwa Mrima jioni hiyo na kumpata akiwa ametoa kila kitu nje ya nyumba akitafuta bahasha. Mrima anajitia raha bandia kuwakaribisha wageni wake. Kutajwa kwa bahasha na Lonare kunamtia hamaki Mrima na hata kumkasirisha sana mkewe anaposikia kwamba yeye ndiye aliyekuwa ameificha bahasha hiyo. Mrima alipojua kwamba siri zote zilikuwa zimefichuliwa, aibu ilimvaa kiasi cha kufunika uso kwa viganja vya mkono. Kina Lonare wanamshawishi kuona uovu wanaopangia Mahasidi zao wanaompangia mahasidi zao na mitego aliyotegewa, huku wazo la kurudisha ile bahasha likitajwa. Hatimaye Mrima anaomba msamaha na kukubali kurudisha pesa kwa Sagilu. Inasadifu kwamba siku hiyo Sagilu ana mkutano na wenzake katika hoteli ya Sartan, na hivyo Mrima na akina Lonare wanafunga safari kuelekea huko. Wanapofika hotelini wanawapata Sagilu, Ngoswe Bashu na Chifu Mshabaha katika kikao cha faragha. Kufika kwao pale kunatangaza hatari hadi Sagilu anajaribu kuwafukuza. Juhudi za Sagilu kuwafukuza zinazimwa na Ngoswe na Chifu Mshabaha wanaowataka kina Lonare kutaja kilichowaleta pale. Lonare anapasua barika na kuzirejesha zile pesa kwa Sagilu na wanaondoka.